Kwa majina naitwa Suzana Matemu, ni hakimu mkazi, napatikana Mahakama Mwanzo Mpanda mjini. Tukiwa tunaendelea na maadhimisho haya ya wiki ya sheria, tunatoa elimu kwenye maeneo mbalimbali. Tumeanzia kuanzia ile siku ya ufunguzi, elimu inaendelea, na leo tukaona pia suala la migogoro ya ardhi ni kitu ambacho ni kikubwa. Migogoro ya ardhi inasumbua, kwa hiyo tukaona pia tuje na mwenyekiti wa baraza la ardhi ili naye aweze kutolea ufafanuzi baadhi ya vitu, wasikilizaji waweze kufahamu na kupata elimu kuhusiana na migogoro ya ardhi inatatuliwaje, migogoro ni nini, atatufahamisha.
Naitwa Gregory Rugalema, ni mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba, wilaya ya Mpanda, Tanganyika na Mlele. Tunapozungumzia ardhi tunazungumzia maisha, na kunapokuwa kuna migogoro katika hilo eneo la maisha ya watu, lazima watu walielewe vizuri namna ya kutatua migogoro yao.
Mm.
Sasa niende moja kwa moja kueleza muundo wa mahakama ya migogoro ya ardhi.
Mm.
Migogoro ya ardhi kwanza, kwa hapo awali migogoro hii ilikuwa iko katika mahakama zetu za kawaida, lakini wakati fulani migogoro ya ardhi iliondolewa ikawekwa sehemu yake, ndio yakaitwa mabaraza ya ardhi, hasa kuanzia chini. Kwa tunapozungumzia muundo wa mahakama ya migogoro ya ardhi, muundo wake unaanzia katika baraza la ardhi la kijiji. Tunayo mabaraza ya ardhi ya kijiji, lakini tunayo mabaraza ya ardhi ya kata. Lakini tukitoka kata tunaenda katika baraza la ardhi na nyumba wilaya. Tukitoka baraza la ardhi na nyumba wilaya, migogoro inaenda mahakama kuu mpaka mahakama ya rufaa. Sasa nitaeleza kidogo kwenye baraza la ardhi na mabaraza ya vijiji na mabaraza ya kata. Mabaraza ya kata, mabaraza ya vijiji yanafanya kazi sawasawa na inayofanana na mabaraza ya kata. Na ni kwa sababu mwaka 2021 kulitokea mabadiliko katika namna ambavyo mabaraza ya kata yanaendesha mashauri yao, na yakaondolewa mamlaka fulani, kwa sababu mabaraza ya kata yalikuwa yanasikiliza migogoro na kutoa hukumu.
Mm.
Sasa hapo awali vijiji vilikuwa vifanyi hivyo, vijiji vilikuwa vinasuluhisha peke yake. Kwa hiyo mahakama ilivyo, mamlaka hiyo iliondolewa kwenye kata, mabaraza ya kata yamebaki na mamlaka ya kupokea migogoro na kufanya usuluhishi pekee, jambo ambalo linafanywa na mabaraza ya vijiji.
Ya vijiji.
Sasa ukiangalia kimuundo, baraza la kijiji sasa aliko kwenye muundo wa kimahakama. Tunasema sasa, kwa sasa tunasema mahakama ya mwanzo, kwa mfano mahakama ya mwanzo ya migogoro ya ardhi ni baraza la kata.
Mm.
Kwa hiyo mtu akipata mgogoro juu ya ardhi, cha kwanza kabisa anatakiwa abishe hodi katika baraza la kata la eneo ardhi ilipo, na anapeleka ili aweze kupata usuluhishi wa mgogoro wake. Akisha suluhishwa, manake suluhu ikikubaliwa, basi watu wataendelea kuishi kwa amani na wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Usuluhishi ukishindikana, basi yule aliyebisha hodi katika baraza la kata atapatiwa cheti, tunasema cheti cha usuluhishi, na hiyo ndiyo nyaraka ambayo anatembea nayo sasa kwenda kubisha hodi katika baraza la ardhi na nyumba la wilaya.
Mm.
Sasa baraza la ardhi na nyumba la wilaya inapompokea huyo mwananchi, basi anafungua mgogoro upya na anaanza kusikilizwa upya. Kule kwenye mahakama ya wilaya ndipo tunapopokea ushahidi na ndipo hukumu inapotolewa.
Mm.
Ndugu mtangazaji, utanielewa kwamba tunaposema usuluhishi, maana yanakuwa ni mazungumzo ya kawaida kule baraza la kata.
Mm. Mm.
Watu wanazungumza, lakini lile baraza la kata linakuwepo pale kusaidia hao watu wafikie mwafaka.
Mwafaka.
Lakini wakisha ingia kwenye baraza la ardhi na nyumba la wilaya, maana hapo wategemea mambo mawili. Kuna mmoja atashinda, mwingine atashindwa.
Mm.
Lakini kwenye baraza la kata tunategemea kwamba Usuluhu ikifanikiwa, manake kila mmoja ameondoka ameridhika. Kwa hiyo kwa ufupi ndio muundo wa mahakama au chombo hiki cha utatuzi wa migogoro ya ardhi katika nchi yetu. Tunapofungua migogoro ya ardhi tuna kama unasema watu wengine wanasema mimi anakuja tu kwamba nina mtu amevamia ardhi yangu. Lakini kumbe sisi tuna taratibu ili kwanza mtu tuweze kumuelewa mwanzoni kabisa. Tunayo fomu maalum ambayo imetolewa na sheria kwamba mtu atakapofika atajaza fomu maalum. Fomu hiyo ina vipengele 8. Ina vipengele 8 ambapo kipengele cha kwanza kinakuwa kinaeleza jina lake, kipengele cha pili kinaeleza jina la yule ambaye anataka kumshtaki. Lakini kipengele cha tatu, hapa nataka nikizungumzie vizuri zaidi. Kipengele cha tatu kinakutaka uelezee ardhi ile ambayo una ubishani nayo, kwamba utuambie ardhi hiyo kwanza ni kiasi gani, iko kitongoji gani, iko kijiji gani na iko kata gani. Lakini pia utueleze mipaka ya hicho kipande cha ardhi ambacho kina mgogoro, kwamba labda mashariki, kusini, magharibi na kaskazini kimepakana na nani. Na pengine kama kutakuwa kuna kitu kingine ambacho unaweza ukakisema ili hiyo ardhi itambulike. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha tatu. Na hapa watu wengi wao wanasema tu kwamba mimi amenivamia ardhi yangu ni eka 2 iko Misunkumilo. Ndugu mtangazaji, hata we mwenyewe ukiambiwa hivyo, hiyo ardhi hujaitambua vizuri. Unaona? Kwa hiyo sasa asipoieleza vizuri atashindwa huko mbeleni kuja kusema kwamba ardhi yangu sasa ni hii hapa. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha muhimu ambacho wasikilizaji wanatakiwa wakitambue. Lakini katika fomu yetu kipengele cha 4 kinazungumzia thamani ya ardhi, ambayo kwamba ile ardhi ina thamani gani. Lakini kipengele cha 5 hicho kinazungumzia kama labda kuna madai mengine. Kipengele cha 6 ni kipengele cha muhimu sana katika eneo letu. Hapo sasa ndipo unazungumzia chanzo cha mgogoro, kwamba mgogoro wenu chanzo chake ni nini. Kwa hiyo hapo mwananchi anatakiwa kueleza kwamba aanze atoe historia kwa ufupi kwamba ardhi labda hii ardhi ilikuwa ni ya baba yangu, na kama ilikuwa ni baba yangu, baba yangu alifariki muda fulani na mimi nikateuliwa kuwa msimamizi wa mirathi, na sasa huyu bwana ameingilia kwenye kipande ambacho mimi nimekimiliki kwa kupitia njia ya urithi. Lakini ukitoka hapo, hicho kipengele cha 6 kina kipengele ba ambacho kinaelezea sasa anataka nini, anataka mahakama imtendee nini, anaomba kitu gani. Mahakama siku zote mahakama haiwezi kukupa jambo ambalo haujaliomba. Kwa hiyo analieleza pale katika kipengele cha 6. Basi kipengele cha 7 kimeeleza kama ana nyaraka ambazo zinaunga mkono ile hoja yake kwamba mimi namiliki labda nilinunua. Kitu kinachounga mkono ni nini? Ni hati ya manunuzi. Kwa hiyo lazima uambatanishe kopi katika hayo maombi. Basi ukishamaliza hapo unawasilisha kopi yako hiyo katika masijara zetu. Basi kesi inasajiliwa, basi inapanga kusikilizwa. Sasa katika eneo hilo wananchi wafahamu kwamba akishafungua utaratibu ni kwamba akishawasilisha nyaraka zake zikapokelewa, tunatoa siku 21 kwa upande wa pili waweze nao kuleta majibu yao juu ya madai yale. Kwa hiyo mwananchi atakuwa na siku 21 kusubiri upande mwingine uweze kuleta majibu. Upande mwingine ukileta majibu ambayo yatakuwa labda ni tunasema, naweza kusema kwamba ni moja kwa moja au kwa mfano wameleta majibu, huwa inatokea kwamba mtu ana pingamizi la awali. Hapo tutaanza kusikiliza pingamizi la awali kwanza. Kama majibu yatakuwa yana pingamizi la awali, moja kwa moja mgogoro utaenda kusikilizwa katika msingi wake na utafikia katika hatua ya kutolewa maamuzi.
Nataka kuongezea hivyo kwamba Kwa mfumo wetu wa kutoa haki ni kwamba lazima mmoja ashinde, mwingine awe ameshindwa. Kwa hiyo tunapoongelea kwamba kuna mgogoro wa ardhi, kinachofanya baraza la ardhi wanatafsiri nani ni mmiliki wa lile eneo. Kwa hiyo lazima mmoja atangazwe ni mmiliki, mwingine hana umiliki. Kwa hiyo sasa yule ambaye hajaridhika ndio maana ana ngazi ya kukata rufaa. Kama kesi yake ilisikiliziwa Baraza la Nyumba na Ardhi ngazi ya wilaya, hajaridhika, ataenda Mahakama Kuu kitengo cha ardhi. Asiporidhika ataenda mahakama ya rufani. Sasa akifika pale hakuna juu zaidi. Kwa hiyo kama umefika ukashindwa, ina maana hapo ndo tumeishia hapo, kwa sababu pia kuna principle kwamba lazima kesi zifike mwisho ziishe. Kwa hiyo huwezi kuwa na mahakama ambayo haina mwisho. Kwa hiyo mwisho wa siku kama tunasema ule mlolongo wote wa utoaji haki, kila ulipoenda umeshindwa, basi haki imeishia hapo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.